Wakristo wanapopigana na kuwa na vita katikati yao, huwa inawafanya wasiombe, wawe ni watu wa kupigana. Vita vinaweza kufanya ukashangaa watu wasomi. Sikia pale inasema kwamba vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Warfare. Mstari wa kwanza na wa pili inasema vita na mapigano kila wakati ikiwa katikati ya kanisa, kanisa haliwezi kuwa la maombi, inazuia watu kuomba. Hata wewe watu wakikushambulia kutoka kushoto na kulia kwa boma yako, hutakuwa mtu ya maombi. Mkikorofishana na mzee yako kila siku mnapigana pigana, mnagombana gombana, hakuna siku hiyo nyumba yako itakuwa nyumba ya maombi. Vita na maugomvi zinaweza kuzuia maisha yako. So ukiwa Mkristo mwenye umejaa ugomvi na vita, chunga sana, shetani anaweza kuwa anakulemea na wewe hujui. Sikia, vita vinatoka kwa sababu ya wivu. Vita vinatoka kwa sababu kuna mtu anafikiria yeye hajabarikiwa kama mtu mwingine, na kwa sababu hiyo anatamani kuua ule mtu mwingine. Vita vinaweza kutoka kwa sababu wewe unafikiria baraka ya mtu mwingine ni baraka yako, unatamani baraka ambayo si yako, na kwa sababu hiyo unazalisha vita ya kuanza kutamani visivyo vitu vyako. Vita vinaweza kutoka ndani yako kwa sababu ya mambo ambayo ni yenye unaomba yasiyokuwa yako, na kwa sababu hiyo maombi yako hata ukiomba yanakuwa hayana lengo. Kitu kingine kinachozuia maombi ni tamaa. Tamaa inaweza kuwa ni kitu tu mzuri. Mstari wa pili inasema namna gani? Mwatamani lakini hampati. Mnatamani. Tamaa ni roho mbaya sana ambayo watu wengi wanafikiria ni sawa na upendo. Si sawa na upendo. Tamaa inaweza kukufanya wewe ukajipata unatamani tu, na tamaa haishibi, it is insatiable. Tamaa haishibangi, inaweza kukufanya wewe ukakuwa mtu wa ajabu sana. Sikia hii maneno ninakuambia. Vita ama tamaa hii itakufanya wewe uanze kuwa mtu usiye wa Mungu, ungodly, na utauliza vitu vya kuweza kuvitumia kwa ajili ya tamaa yako. Na unapotamani na kutaka vitu visivyokuwa kwa ajili ya kiungu, basi unakuwa ni mtu unayeomba maombi yasiyomwelekea Mungu. You pray amiss. Kwa nini unaomba? Saa zingine nataka ujiangalie kwa nini unafanya maombi. Kitu kingine ambacho kinaweza kuwa kizuizi kikubwa sana pia kwa ajili ya maombi ni urafiki na ulimwengu. Friendliness to the world. Urafiki wa ulimwengu, kuwa rafiki ya ulimwengu. Unajipata huko kama rafiki ya dunia. Rafiki ya dunia, Biblia inasema namna gani? Mstari wa 4, wacha tusome mstari wa 4. Inasema, enyi wazinzi, hamjui ya kuwa kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu. Urafiki na dunia ni equal na uzinzi. Kutaka vitu vya ulimwengu hii, kutamani mambo hii ya dunia itakufanya wewe kuwa mzinzi. Urafiki ya dunia inalinganishwa na uzinifu. Yaani uzinifu ni kutokuwa na imani katika ndoa yako. Na katika mambo ya Mungu, unapoanza kutaka mambo ya dunia zaidi, basi ujue urafiki yako na Mungu inashuka chini. Unaenda chini katika mambo hayo. The love of the world is enmity with God. Kupenda dunia ni sawa na uadui na Mungu. Unapo incline towards worldly things, unapoanza kubend towards dunia, wewe unaanza kuwa adui na Mungu. Na kwa sababu hiyo, ukiwa adui wa Mungu, huwezi ukapata kitu. You can't find anything from God. Kwa nini upate chochote kutoka kwa Mungu mwenye ni adui yako? Sasa watu wengine tuko hapa hivi, maisha yetu yako inclined kwa dunia na bado tunaomba. Uko hapa kwa kanisa unaomba, lakini maisha yako mingi imelala side ya dunia. Wewe uko na urafiki na ulimwengu. Mambo ya dunia dunia ikiamuka, wewe uko ndani. Unajua saa zingine mtu mwingine alikuwa anasema ya kwamba ukiona sasa wewe kanisa, kwa mfano saa hizi tukiimba kwa kanisa, wewe unasikia ni kama haiguzi sana, sina maana hiyo. Lakini wakati tu unasikia nini pikipiki inapita kwa barabara, oh, Ololo, ololo. Unaanza tu tuliza tu. Wewe ni friendly kwa dunia. And because you are friendly to the world, vitu vya dunia vinakuvuta zaidi kuliko mambo ya Mungu yanavyokuvuta. Saa zingine hata uangalie chaptileti ikianza. Wakianza tu hivi ring vijiti, wewe unasikia roho inaanza kuchemuka, sio vile inavyochemuka wakianza hapa hivi, weka mikono juu kwa Yesu. Uko na urafiki ya dunia. Vitu vya dunia vinakuvuta zaidi kuliko mambo ya ulimwengu ya Mungu yanavyokuvuta. Huko hali hatari sana. Haleluya. Sikia, acha nikwambie. Mungu ametuita tuwe watu wa maombi. Na ili uweze kuomba maombi yanayoenda mbinguni straight. Unajua kuna maombi yanayoenda mbinguni straight na kuna maombi ambayo hayaendi. You must pray according to the word of God. Ambia mtu neno la Mwenyezi Mungu. Lazima uombe kulingana na neno la Mwenyezi Mungu. Lazima uwe mtu unayeomba kulingana na neno la Bwana, kwa sababu neno la Mungu ni kama taa. Biblia inasema ya kwamba yeye ni neno lako ni taa ya miguu yangu, mwangaza katika njia zangu. You must pray kulingana na neno la Mwenyezi Mungu ndio maombi yako yafike, kwa sababu neno la Mungu ni taa itakuongoza katika njia hiyo. Nyinyi mnafikiria maombi ni katika ulimwengu huu. Maombi ni katika ulimwengu wa roho. When we pray, we go into the spiritual realms. Huko kwa spiritual realms ni nchi ambayo huwezi kuelewa kama wewe hauna neno la Mungu katika maisha yako. Number 2, lazima uombe kulingana na neno la Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ni kama ramani. Google Map. Unajua Google Map? Neno la Mungu linakupatia mwangaza, linakuonyesha mahali, litakuonyesha jinsi ya kuomba, mahali pa kukanyaga, mahali pa kutokanyaga. Neno la Mungu ni kama ramani inayokuongoza katika njia za Mungu. Lazima tuombe Bwana. Na ukitaka kuomba maombi yanayofika mbinguni, sio kama hii yenye Yakobo anazungumzia hapa ya kupotoka. Lazima uombe maombi ambayo yanafuata neno la Mwenyezi Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni roho. The word of God is the Holy Spirit himself. Roho Mtakatifu anasema katika kitabu cha Warumi 8:26 kwamba sisi hatujui hata jinsi ya kuomba, lakini Roho anaomba ndani mwetu kwa njia ya kuugua, kwa njia ya kuugua kusikoweza kutamkika. It is only the Spirit that can lead us towards praying right. Hallelujah. Ndiye Mungu, ndiye Mungu akusaidie, akujaze roho. Na mimi nataka niwaambie, kama wewe utajifunza kuomba right, hata ukienda kutafuta watu wengine ambao wanakuambia ati wanakuombea, hakuna kitu itafanyika maishani mwako, kwa sababu wewe mwenyewe haujui kuomba right. Biblia inasema kwamba you pray but pray amiss. Maombi yanaombwa lakini yanaombwa vibaya. Kwa sababu gani? Watu hawaombi kwa njia ya neno la Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, watu hawaombi kukifuata the right motives. God answers the motives of your heart. Usifikirie Mungu aangalii roho. Mungu anaangalia roho yako, na unapoomba anachunguza aone roho yako iko sawa ama roho yako haiko sawa. Kwa nini unaomba? Kuna watu wengine wanaomba kwa sababu wameona tu mtu mwingine ako na kitu. Sasa wewe unataka kuanza kuomba kwa sababu unaona mwingine ako na chochote, sasa unaanza kuomba. Motive yako ni mbaya kwa sababu unataka kujibishanisha na yule. Unaona yule vile amebarikiwa, sasa wewe unaanza kung'ang'ana na Mungu, unataka tena ubarikiwe namna hiyo. Utashindwa my friend, utalemewa, utaanguka na utaanguka kabisa, utakuwa discouraged na mambo ya Mungu kwa sababu Mungu hawezi kujibu maombi kama hiyo. Angalia motive yako ikuwe mzuri mbele za Mwenyezi Mungu. Number 3, lazima uombe na kuwa rafiki wa Mungu. Ili maombi yako yafike vizuri, lazima uwe rafiki wa Mungu. You must look to find friendship, relationship, a good standing relationship with God for you to be able to pray prayers that can be answered. Sijui kama wewe maombi yako inajibiwanga. Nimekwambia vizuizi tatu ya maombi. Nimekwambia maombi yanaweza zuiliwa na vita na ugomvi. Maombi yanaweza kuzuiliwa na tamaa Ya wanadamu. Maombi yanazuiliwa na mambo ya kupenda ulimwengu. Na ili maombi yako yakuwe sawasawa, lazima ujifunze kutafuta neno la Mwenyezi Mungu, uombe kulingana na neno la Bwana. Ili uweze kufaulu katika maombi yako, lazima ujifunze kuomba kulingana na nia safi. Mawazo yako yawe safi, nia yako ikuwe mzuri, maombi yako yafike mbinguni. Na mwisho, tafuta urafiki na Mungu. Because without friendship with God, unatarajia hata sisi wale bwana tunakuanga tunaendanga kwa wakubwa hawa wa MCA tukipewa pesa. Si kila mtu unaweza enda kupewa pesa. MCA pia anapea watu vitu kulingana na urafiki. Ukitaka kupata vitu ya watu wakubwa, kuwa marafiki ya hao watu wakubwa. Ukitaka kupata vitu kutoka kwa Mungu wetu mkubwa, kuwa rafiki wa Mungu. Be a friend of God. Avoid hindrances zenye nimesema na ufuate, utaona Mungu vile atakufanyia miujiza. Kama wewe huombi, this is your time to pray. Nataka kuanza kufikiria maisha yako kama iko sawa na uanze kuomba. Mimi naona tu watu wako na shida lakini hawaombi, wanaona tu wanaendelea vizuri. My friend, kukua mshirika ya Kamno haitoshi. Kuwa na ushirika na Mungu pamoja na kuwa mshirika ya Kamno. Sio tu kuwa mshirika ya Kamno inatosha. Kuwa na ushirika na Mungu pia. We are not in a business kuleta watu wajae tu kwa hii kanisa. Tuko kwa biashara ya kuleta watu wajae mbinguni. Mungu atusaidie sana. Acha niombe. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana Mungu mwenye uwezo. Tunasikia neno lako Bwana mabwana, tunakuomba utusaidie kufuata neno lako. Tusaidie Bwana kuwa na nia nzuri katika maombi. Na Mungu usimame pamoja nasi, tujifunze kuwa marafiki wako. Tufundishe kupitia Roho wako Mtakatifu. Tufundishe kupitia neno lako Bwana. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu wa milele. Na ni kwa Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu.
Amen.